Nielekee moja kwa moja kwenye hii taarifa ya kamati ya fedha. Nimeona taarifa nyingi, maoni yametolewa na kamati ya fedha, lakini sijaelewa vizuri kwamba maoni ya CMT yako wapi juu ya haya. Nadhani nitapata ufafanuzi baadaye. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia mambo mengi yaliyoko humu ni mambo ambayo yanakuwa yanafanywa na wataalamu, na wataalamu hao hao ndio wanaotuelekeza na kutushauri sisi waheshimiwa madiwani, lakini pia na kutushauri kule katani namna gani tuweze kusimamia miradi, namna gani taratibu ambavyo takiwa zifanye. Ukiangalia hoja nyingi zinazofanyika humu, unaangalia nadhani hoja nyingi zinafanyika kiuzembe tu. Kwa mfano ukiangalia kwenye ukurasa wa 35 kuna hoja ya malipo hewa ya mzabuni shilingi milioni 50,940,000. Sasa unajiuliza malipo hewa yanakaaje? Lakini pia unajiuliza wakati mkaguzi wa ndani anawasilisha na anatambua hili, na kwa nini hao watu kama wana utetezi, kwa nini wasio wanapeleka utetezi huu mapema ili hizi hoja zisiichafue halmashauri? Vinginevyo kama hizi hoja hawapeleki vielelezo mapema, tukubaliane sote kwa pamoja kwamba kama yapo malipo hewa, basi tukubaliane kwamba huu ni wizi unafanyika kwenye halmashauri yetu kwa wahusika wanaohusika. Katika ukurasa huo ukiangalia kuna hoja ya ununuzi wa vifaa mapema kabla ya hatua ya matumizi. Sasa unawezaje kununua vifaa mapema wakati matumizi bado? Kwa hiyo ni hoja ambazo unaweza ukajiuliza hata majibu tu yanakosekana, lakini unapokuja kuangalia unakuta kwamba wataalamu hao hao ndio wanaofanyika hapo. Kuna hoja ukurasa wa 36 inaongelea kufanyika kwa malipo kabla ya kazi kukamilika. Sasa kama kazi haijakamilika, malipo yanafanyika vipi? Mfano mimi jana kwenye kata yangu mtendaji alikuja kwa ajili ya kupitishiwa malipo ya mafundi, wakakataa kwamba mpaka injinia aende ajiridhishe, akague, aone kama mafundi walifanya kazi. Sasa unaposema malipo yamekamilika, malipo kabla ya kazi kukamilika, tafasiri yake ni kwamba wamefanya makusudi. Ndio maana tunasema fedha zinaibiwa, fedha zinapigwa za miradi, lakini tunapouliza humu zimepigwaje hizo fedha, tunaomba ufafanuzi, ndio unasikia tunakwenda turejee tupate hadithi rejea. Sasa katika mpangilio huu tunaona kabisa kwamba ipo sababu ya baraza kufanya maazimio, maamuzi yenye uhakika ili yaweze kusimamiwa, ili hizi changamoto zisifanyike, kwa sababu moja, zinachafua halmashauri yetu. Fedha zinaletwa na mama yetu Samia kwa ajili ya ujenzi wa miradi, alafu mwisho wa siku inakuwa changamoto. Lakini pia ukiangalia kuna hoja katika ukurasa wa 36 inasema kufanyika kwa malipo tofauti na mkataba. Hao ni wataalamu. Uwepo wa vifaa vilivyobaki baada ya matumizi. Unakuta kuna hoja ya upotevu wa vifaa vya ujenzi, lakini kwenye hoja ya upotevu wa mlinzi unakuta mlinzi kalipwa. Sasa unajiuliza kama mlinzi amelipwa fedha mshahara wake ulinzi, inakuwaje vifaa vinapotea? Lakini vinapotea kwa namna gani? Vinashushiwa kwa nani? Kwa lazima ifike mahala halmashauri tusimame imara kuhakikisha kwamba halmashauri yetu inasimamiwa vizuri kuokoa hizi changamoto.
Jambo ambalo ndio wataka niulize Mheshimiwa Mwenyekiti au nipate ufafanuzi kidogo ni pale kwenye ukurasa namba 29 ambapo kuna hiyo shebe ya jedwali inaonyesha fedha ambazo tumepokea hasa kwenye elimu bure shule za msingi pamoja na sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo nauliza kwa mara nyingine tena kwa sababu sio mara ya kwanza kuiuliza namna ambavyo tunapokea zile fedha za elimu bure. Hizi fedha ni za serikali na lengo la serikali kwamba zisaidie watoto wetu waweze kusoma katika mazingira ambayo ni rafiki. Lakini ukweli ni kwamba hizi fedha zinapokuja, hasa zile za ukarabati, Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi fedha zinapotea. Huo ndio ukweli. Sasa nimekuwa nikiuliza mara kadhaa, lakini ningependa sasa nipate ufafanuzi wa kina kwamba je, katika kipindi chote ambacho elimu bure imeanza, je, hizi fedha zinatumika kweli kufanya ukarabati ama zinapewa maelekezo mengine tofauti kwa ajili ya matumizi yake kama ambavyo walimu wakuu wanavyosema Kwamba hizi fedha zinapoingia wanapewa maelekezo ziende kufanya mitihani na vitu vingine mbalimbali ambavyo idara inajua. Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la mkaguzi wa ndani. Hii kabrasha imesheheni mambo mengi sana tena ya msingi, lakini kwa namna ambavyo tunapokea hii document asubuhi, tunaingia kwenye kikao tujadili hii document, tuisome, tuielewe ili tutoe ushauri. Mimi naona hapa bado kuna shida. Hii kabrasha inatakiwa tuipate mapema ili tunapokuja kutoa mapendekezo na ushauri tuwe na uelewa na hii karatasi. Lakini sasa hivi tutapita tu, Mheshimiwa madiwani, lakini ukweli usiopingika kwamba hatuna uelewa wa kutosha, labda kuna kipengele kidogo ambacho tumekiona kinachohusu hospitali ya wilaya, ambao hii hata juzi nilizungumzia kule kwenye caucus part kwamba kuna mapicha picha ambayo kiukweli unaposoma document na kuielewa inaleta shida. Kwa hiyo mimi ningeomba kama ungekubali, Mheshimiwa Mwenyekiti, itengenezwe utaratibu mzuri ili hii document tuwe tunaipata mapema kama tunavyopata makabrasha, ili tuwe tunaisoma na kuja kutoa mapendekezo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu niseme kwamba naomba umlinde sana mkaguzi wa ndani, huyu bwana anatufahamu, tumlinde kwa nguvu zote zile, na historia inaonyesha hata huko alikotoka ni mtu ambaye ni mkweli na ametuonyesha vitu ambavyo vilikuwa vimejificha sana. Kwa hiyo mkaguzi wa ndani, mimi sikufahamu, lakini sisi kwa pamoja tutakulinda. Mwenyekiti, tunasema hivi, haiwezekani na haitawezekana hizi milioni 50 zimeliwa. Tumwamini nani? Mkaguzi anasema hela hizo hazipo, lakini sasa hivi inaonyesha milango imeletwa. Mimi naomba kamati ya fedha iko hapa, ni mjumbe mmoja tu aende ajidhihirishe milango 23 ambazo zilikuwa hazionekani zipo, na alete taarifa hapa. Kwani kuna ugumu gani au kuna gharama gani kutumika hivi? Lakini vile vile mwenyekiti, hebu tuangalie hata mlango mmoja, kwa sababu kwa thamani ya milioni 50 laki nane na ngapi, mlango mmoja inaenda mpaka milioni 2 na laki 6. Hebu mlango mmoja ubebwe uletwe hapa tuone mlango wa milioni 1 laki 6 ni mlango wa ndege au ni mlango wa aina gani? Lazima tujidhihirishe. Lakini mwenyekiti, mjumbe pale anasema kwamba watu wako kazini, wanafanya kazi mpaka sasa hivi katika hizo wodi za wanaume, wanawake na watoto. Lakini taarifa inaonyesha vitu vilinunuliwa mapema na vingine vimeisha haribika. Hiyo hela aliyo ambayo wao watu wanafanya kazi ameitoa wapi? Kwa sababu inaonyesha rangi zimeharibika, inaonyesha kisha kununuliwa zimeharibika, vitu vingi vilivyonunuliwa karibia milioni 92 vimeshaharibika. Au watu wanaoendelea kufanya kazi wanafanya kazi kwa vitu gani wakati tayari vinaonyesha kabisa vimeharibika? Mwenyekiti, naomba tu nikuunge mkono, sisi madiwani tuko nyuma yako, tuhakikishe kwamba tumeliwa ya kutosha, na sasa hivi haitawezekana tena. Tumehamia Dodoma hapa. Asante sana.
Mwenyekiti, kwa mara nyingine tena naomba nafasi kushukuru sana. Huu ndio usimamizi unaotakiwa halmashauri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kumbe mazoea husababisha taratibu kukiukwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye baraza hili ndio baraza ambalo linaonekana halina thamani kwa sababu waga hatuweki maazimio na hatusimamii maazimio tunayoweka. Kwa mara ya kwanza, kwa mwongozo wako na maelekezo yako ulituelekeza kwamba tusimame, kwamba tusimamie maazimio ya baraza, na tumesimamia maazimio, na ndio maana tumekaa kwenye vumbi hapa. Mheshimiwa, hapo ninaomba nikupongeze sana. Naomba sasa nijikite kwenye hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja iliyopo, hoja ya msingi ni nani aliyeruhusu utaratibu kukiukwa? Hapo ndio hoja ya msingi. Wala hatahitaji kwamba tuende tukatafute documents sijui ni nani aliyeruhusu utaratibu wa manunuzi kukiukwa. Hiyo ndio hoja ya msingi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hata sisi kwenye maeneo yetu kuna miradi inafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa inafika kipindi Ili umpate injinia, mimi nimediriki mara mbili na kodi gari shilingi 60,000 kuja kuchukua injinia kwenda kukagua vifaa vilivyoletwa site au kuja kwenda kufuatilia maelekezo aliyotoa ili malipo yaweze kufanyika. Sasa ni jambo la ajabu sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuona wao sasa waliokuwa kusimamia maamuzi hayo wao ndio wanakuwa wa kwanza kuvunja utaratibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushauri jambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa tuje na hoja sasa ya kuweza kujadili na kutoa maamuzi juu ya aliyeruhusu utaratibu kukiukwa. Huyo naomba tumjadili na baraza hili ifikie maamuzi na iweke azimio juu ya mtu kama huyo.
Kwa hiyo kipindi hicho chote mpaka kuja kufikia leo, majibu sahihi yangekuwepo kwenye rejea zenu, kwa sababu hatuwezi tukasema majibu rejea rejea. Kwanza hili tunaporudi kwenye kanuni hii ambayo tumepewa 2021, maswali ya papo na papo hakuna kwamba yaandikwe. Ukisoma katika ibara 28 ukurasa ibara 23 ukurasa wa 28 unasema maswali ya papo na papo yaulizwe hapo hapo, sio yaandikwe yaende yatafutiwe majibu. Hii inakataa, lakini kulingana na mwongozo uliopo tunachukua hivyo, lakini kanuni inakataa. Lakini ukiangalia mwenye kuanzisha hoja kuhitaji vifaa ni nani? Ni kamati ya manunuzi. Shida iko kwenye kamati ya manunuzi. Kamati ya manunuzi ndiyo inaangalia, inaandika dodoso. Ikishaandika dodoso na kunyambulisha kila kitu, wanapelekea kamati ya manunuzi, wana uhakika. Kamati ya manunuzi inakwenda kutafuta mzabuni, na mzabuni huyo anapokuja akipatikana, sasa katika ulipaji wake, mtu wa kwanza kuidhinisha malipo inaanzia mkuu wa kitengo, anakuja injinia, ndio inakuja huko manunuzi. Sasa picha hiyo nyie ndio mnatupitisha hapa, mpira unachenga, mtunyoshee maneno vizuri, tuondoe wasiwasi hii. Na hata kama ni mfumo ulikuwa hivyo hatukatai, lakini kwa nini umlipe huyu mtu kabla ya? Kwa nini umlipe kabla ya? Si uzitunze kwenye mfumo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi, lakini nirudie tu nilichokwisha sema hapo awali. Ni kweli nilikiri kwamba sitambui malipo hewa na ndicho kitu ambacho ni sahihi. Hamna malipo hewa mpaka sasa, lakini kama kuna utaratibu ambao ulikwenda tofauti, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe tufanye rejea. Kama kuna utaratibu ambao ulivunjwa, basi tukuletee majibu ambayo yana uhakika kabisa mbele ya kikao chako, ili sasa isiwe sintofahamu tena, iwe ni swala la wazi kwamba tulifanya maamuzi labda ambayo yalikuwa sio sahihi, pengine kurescue kazi ambazo zilikuwa zinatakiwa zifanyike. Kwa nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kibali chako tulichukue hili na tulifanyie kazi. Kikao chako kijacho tukupe majibu ambayo yatakuwa tena yanaondoa hii sintofahamu.